Lakini sikia Tanzania, tutamaliza huu mkutano, tutakapoondoka mvua itaanza kunyesha. Hiyo ukae ukiwa unajua.
Hatutengenezi faida, sababu mimi niko na watoto watatu na mke mmoja. Jameni, hata mtoe sadaka nyinyi nyote, nitakula nitamaliza, hata kama ni mwezi. Nitakula nitamaliza na watoto watatu na mke mmoja, na kufunga karibu kila siku, utakula umalize. Tamanio la mioyo yetu ni kwamba mfanikiwe na mtu asikulagai, upone bure na usidaiwe na mtu bei ya uponyaji. Yesu Kristo ashalipia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naumwa na mguu kapinda, sasa hivi umenyooka.
Ulikuwa miguu yako ilikuwa imepinda?
Mmoja wa kulia
Ilikuwa imepinda kwa njia gani?
hivi.
Sasa hii imenyooka.
Ndio.
Hebu nyooshe. Kimbia uje hapa juu. Kimbia hapa, kimbia hapa. Baba. Miguu imenyooka.
Ndio.
Kamera hapa, kamera hapa. Zinafanana sasa.
Ndio.
Hizi ni zako.
Ndio.
Kimbia. Turudi huku, turudi huku. Vigelegele na makofi kwa Yesu Kristo. Salamu za juu. Haleluya. Hizo unaweza ukasaidia nao mwingine ambaye atakuwa na matatizo. Sababu hata zikibaki hapa tutazipeleka wapi?
Mkutano wa siku tatu ambao umefanyika katika viwanja vya Mijohoroni Kia wilayani Hai mkoani Kilimanjaro umekamilika, ambapo mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel ambaye alikuwa mhubiri katika mkutano huo pamoja na mkewe Pastor Sara amesema kwamba kile ambacho Mwenyezi Mungu amemtuma katika mji wa Kilimanjaro tayari ameshakifanya. Hivyo kwa sasa Watanzania waendelee kumwomba Mwenyezi Mungu zaidi ili baraka za Mungu ziendelee kuwepo katika nchi ya Tanzania. Kusaga TV tumefanya mahojiano maalum na mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel. Miongoni mwa maneno ambayo Mwenyezi Mungu alimtumia kuzungumza katika mkutano huo ni swala la kuwaponya watu, lakini vile vile suala la mvua kunyesha baada ya mkutano huo, ambapo siku ya jana imenyesha mvua kubwa katika eneo hilo la mkoa wa Kilimanjaro, jambo ambalo Pastor Ezekiel alisema ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu alimwambia. Tumezungumza naye mambo mengi ikiwemo suala la sadaka, kwamba kwake sadaka haiwezi kuwa kipaumbele kama watu ambao anawahubiria Mungu hata waponya. Kuhusu kujichukulia mtu wa kawaida, amesema kwamba yeye ameitwa na Mwenyezi Mungu, hivyo kila anachokifanya anafanya kutokana na maelekezo ya Mungu anavyomwambia. Kusaga TV tulipata muda kuzungumza naye mambo mbalimbali katika mahojiano haya.
Mungu huwa anapenda watu wake sana, na Mungu hupenda wakati ambapo anaweza akakuzungumzia na ukatoa sauti kwa kauli yake ikiwa amesema. Kwa hivyo, na Mungu anapenda Injili. Alitupa siku tatu hakuna mvua, na akaniambia na baada ya mkutano mvua itanyesha. Na vile ambavyo kila nabii hujulikana na ikiwa unabii wake inakuja ikadhibitika, wala mtu asitabiri tu kwa sababu anatamani atabiri. Mungu aliposema kwamba mvua itanyesha na mvua ikanyesha, nadhani ni thibitisho kwamba hata ile miujiza kwenye mikutano yake ilikuwa ni ya kweli, na sio kwangu mimi tu. Naamini ya kwamba Mungu bado anazungumza na anatumia mitume na manabii wengi. Mimi labda kwa unyenyekevu nikiwa mmoja wao tu, mwinjilisti, lakini alisema mvua itanyesha, tumalize mkutano tuende nyumbani, maana mvua inanyesha leo, na mvua ilinyesha hiyo siku ya jana mpaka leo. Sifa na utukufu zimrudie Kristo.
Na ni wakati gani ambao Mwenyezi Mungu anazungumza na wewe? Kwa sababu Ni kila kitu kama vile unafanya kwa maelekezo ya Mungu kukwambia.
Unajua, katika kitabu cha Mwanzo Mungu alikuwa anazungumza na Adamu. Mungu hupenda kuzungumza nasi. Mara nyingi ni vile tu tunatamani Mungu aingie kwenye miradi yetu, lakini ukiingia katika mradi wa Mungu, huduma huwa ni rahisi. Mungu ndiye aliyenipa huduma, yeye ndiye aliyeniambia na kutuma. Sasa ile jambo ambalo ngumu kwetu kama wachungaji ni kumsubiri azungumze. Ni rahisi sana mtu kusema mimi ni mchungaji naenda kufanya, lakini je, amekutuma? Kwa hivyo Mungu huzungumza na mimi wakati mwingine nikiwa nazungumza na wewe hivi, ukiniuliza swali, Mungu haishi nje, anaishi hapa ndani. Sasa ataniambia hivi na hivi na hivi. Kuna kipindi Mungu huzungumza na mtu kwa ndoto, kwa maono, lakini unapokomaa anakuja anaishi ndani yako. Sasa badala ya wewe kuzungumza, yeye anazungumza. Kama unaposikia nikisema kwamba Mungu aliniambia watu watapona mifupa, lakini sasa wapone magonjwa yote. Yeye anazungumza, ni lazima umsikie amezungumza ndio utamke. Usitamke watapona magonjwa yote na hajasema. Wajua, ikiwa nimekaa na wewe kwa muda nitakujua, na ukizungumza nitasema huyo ni Kusaga na huyu ni mwalimu, mwandishi msomi.
Mwandishi msomi.
Naweza nikatofautisha sauti. Kwa hivyo Mungu unapokaa na yeye utatofautisha sauti ya watu na hisia zako na sauti yake. Jambo la pili, anaposema tumalize mkutano, mvua inanyesha, hiyo asubiri tuote kwa ndoto na tuone maono. Unamsikia anasema maliza mkutano, nataka kuleta mvua. Sasa unajulisha watu tumalize mkutano, mvua inanyesha.
Na sasa hivi watu wengi kila unapokwenda huwa baada ya mkutano pale unachukua udongo wanaondoka nao. Kuna wakati wowote uliwahi kuambia nikiondoka hapa chukueni udongo, ama wanajikuta hata kule kanisani kwako pia nje ukipita kule yamebaki kama mashimo mashimo, watu wanachukua udongo, na wengi wanasema kwamba wakienda wakinyunyiza kwenye mashamba yao, kama alikuwa anavuna debe moja, sasa anavuna gunia mbili. Kuna mahusiano gani kati ya jambo hili pamoja na wewe?
Kwa kizungu zinaitwa the mysteries of faith, maajabu na mambo yaliyofichika kwa imani. Nadhani naweza nikafananisha na mwanamke aliyeenda akaguza vazi la Yesu Kristo pasipo Yesu kumpa idhini. Sijawahi mwambia mtu nenda uchukue udongo, ama hata ile prayer cloth anaambia mtu chukua nenda uitumie. Lakini watu waliamua wakachukua uzi na wanatumia hiyo uzi na inawasaidia. Imani ni kitu muhimu sana. Kwa hivyo mtu anapoamini na Mungu akatenda, utukufu na sifa zimrudie Kristo. Lakini mimi sijawahi mwambia mtu chukua udongo nenda ukatumie, sababu siku moja walichukua udongo kanisani kwangu, kidogo nilalamika, lakini iliwasaidia.
Okay. Pastor, vitu vingi vimefanyika kwenye mkutano. Kipi ambacho wewe kinakufurahisha katika tafsiri unasema katika haya ambayo labda sisi tunatazama kwamba labda watu walikuwa wengi, watu wamefanya biashara, lakini kwako kipi ambacho unasema hakika nafurahia kwa sababu Mungu amefurahi katika hili?
Kile kinachonifurahisha zaidi ya yote ni kuona Yesu Kristo akiokoa watu, akiponya watu, akiwakomboa na anawarudishia nyota zao. Sababu ni nini inaweza kunifurahisha? Ni mali, ni wingi wa watu? Ikiwa alinituma na nikatii sauti na akafanya. Unajua Mungu aliniambia atanyoosha miguu iliyopindana. Sasa yule kijana mtoto mdogo juzi jana akiwa anasema nilikuja hapa na mguu wangu ikiwa imepindana, leo imenyooka natembea. Namshukuru kwa sababu aliniambia atanyoosha miguu iliyopindana. Mimi hiyo hunifurahisha sana kumuona Mungu akifungua watu wake. Hunifurahisha kuliko chochote.
Kwenye Biblia kuna watu wengi wameandikwa. Yupi ambaye wewe hutamani kuwa kama yeye aliandikwa, ukiacha Yesu Kristo? Kuna mitume, kuna manabii, kuna mashemasi. Ni yupi ambayo unasema katika nyakati zile mimi Ezekiel ningekuwepo ningetamani kuwa kama huyu?
Mara nyingi natamani kuwa kama Yesu.
Nifanane na yeye, nifanye kile anachotaka. Yeye ndiye anayetupa vipawa na karama, na ametumia wenzangu. Hata sasa kuna wenzangu wakubwa sana hata kuniliko, lakini natamani nimtii yeye, aishi ndani yangu nami niishi ndani yake, nimpendeze yeye. Wakati ambapo nazeeka, kuna wengine ambao watakuja kusema Mungu alimtumia Pastor Ezekiel, naomba Mungu anitumie na mimi. Kwa hivyo mimi natamani nifanane na Kristo.
Okay, la kwangu la mwisho ambalo litakuwa la mawili. Kwanza ni kuhusiana na watu wengi wanatamani wakati unafanya hii mikutano ungekuwa unaacha matawi ya makanisa, lakini umekuwa haufanyi hivyo, kwamba baada ya mkutano basi hakuna kanisa linaloachwa hapa. Lakini tumeona jana umewabariki na juzi unazungumza sana na watumishi wa Tanzania, wachungaji na mitume na manabii na kuwaeleza namna ambavyo ungetamani huduma ziwe. Lakini la mwisho katika hiyo hiyo huduma ambayo unaifanya hauachi matawi ya makanisa, lakini pia siku ya kwanza ulikataa kuchukua sadaka na siku ya pili na ya tatu bila watu kutamani kutoa sadaka au kulazimisha kutoa sadaka usingechukua pia sadaka. Huduma yako katika haya mambo mawili, matoleo na kutokuweka matawi unapofanya mikutano, siri yake ni nini? Kwa sababu tumezoea watumishi wengi mikutano ndio inakuwaga sehemu ya kuanzisha nyumba za ibada mpya, kwa sababu watu wanaamini pale ukiweka kanisa basi wanakuja kwa haraka, kwa sababu wameshaona kwenye mkutano.
Jambo la kwanza, Yesu alifanya mikutano yake yote na hakuweka tawi hata moja, lakini aliwafundisha mitume kwa muda ili atakapoondoka wawe wanafundisha yale ambayo yeye aliwafundisha. Ni jambo ambalo si nzuri kuweka tawi kwa sababu unatamani kuwa na washirika. Ni vyema tuandae wale watakaofundisha watu, tuwaandae kwanza. La sivyo tunaweza tukaweka watu kuwa viongozi ama wachungaji, walezi ambao umewapa wawalee wakawa wakaleta madhara mabaya zaidi. Kwa hivyo naomba tu watu wawe na subira, tu train watu. Ikiwa amesema Mungu amesema, basi iwe ni kweli Mungu amesema. Asije akasema kwa sababu babake wa kiroho husema na Mungu hajasema. Natamani yule mtu ambaye ninamweka mahali kuwa mchungaji alete sifa njema kwa Kristo, asije akaleta aibu. Kwa hivyo ni vyema kuchukua muda kutrain watu. Yesu alichukua 3.5 years kutrain watu, ndiposa tukawa na mitume kina Petro. Akiondoka akaambia, msiende kuanzisha makanisa kwanza, kaeni hapa mpaka yule ambaye atakayetumwa Roho wa Bwana atakapokuja ndio muende. Kwa hivyo ni vyema tuwe na subira mpaka Mungu atutume. Kwa Biblia mahali ambapo Kristo ameongea kuhusu sadaka, ametutuma akasema, nendeni mkahubiri Injili, na yule ambaye atawapokea mkae hapo mkule na mbariki. Lakini Kristo hajasisitiza sana kuhusu sadaka. Sadaka ni muhimu sana. Sadaka hubeba matatizo ya mtu mwenyewe. Ikiwa sadaka imebeba matatizo ya mtu na mtu ameleta hiyo sadaka, wajua ameleta nini? Ameleta matatizo yake. Je, utayatatua ama unachukua sadaka unaenda kutumia? Na hiyo sadaka hiyo imebeba matatizo yake. Si ajabu unaenda kutumia matatizo ya mtu. Kwa hivyo tunapochukua sadaka, tujue ya kwamba hii sadaka imebeba matatizo ya mtu tangu mwanzo mpaka Ufunuo. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Kristo anapotutuma akili zetu zisiwe sana kwa sadaka. Akili zetu ziwe kwa ajili ya nafsi zinazookoka na watu wanapopona. Hata pasipo sadaka, si tunaweza tukafanya ukulima na tukaishi? Na kama tunaweza tukafanya ukulima na tukaishi, kwa nini tutangaze hiyo? Kwa hivyo mimi naona sadaka isiwe hoja muhimu sana. Wale ambao wanaweza wakaelewa wataelewa, na wale ambao wanaweza wakaiweka mbele wanaweza kuiweka mbele. Kanisani kwangu watu wanatoa sadaka, lakini tamanio la moyo wangu ni kwamba watu wamjue Yesu Kristo, waokoke, wakombolewe, wafunguliwe. Wakiomba nafasi ya kumtolea Mungu wapewe nafasi. Ikiwa Mungu hakukutuma kutoa sadaka, usiwape nafasi ya kutoa sadaka. Wakitaka wanaweza wakatoa, lakini tungezungumza zaidi Kuhusu wokovu, uponyaji, miujiza na ishara na ukombozi. Sadaka na mali haya yote ya dunia yatakuja kuisha,
Okay.
Labda kwa kumalizia Kuna ile la kusaga lile la kwamba mikoa mingine vipi na mitume na manabii waliomba,
lakini ile roho
Yes.
uunganisha hapo.
Kwanza kumalizia kwa sababu safari nataka kuanza. Kitu cha kwanza, kwa nini unajichukulia kawaida ile hali watu wanakuchukulia mtu mkubwa? Kwa nchi zetu hizi za Afrika, mtu akiwa anatenda kama ambavyo Mungu anakutumia, anajiita majina makubwa makubwa, Doctor, Bishop, Professor, yani majina makubwa.
Profesa.
Yani utakuta jina lina mpaka ulifikie jina Ezekiel lenyewe hapa katikati, hapa mwanzo kumeanza majina mengi. Kitu cha kwanza, kwa nini unajichukulia kawaida? Lakini jambo la pili, kwa Tanzania, kama walivyosema kwenda ingalau mikoa yote, una mpango huo na unahisi injili yako kwa Afrika ndio mkombozi kwa sasa, Mungu anakutumia zaidi, tukizungumzia kwa sababu tumezoea zile injili za kipindi kile, wakija kina Bonnke na nini wanajaza watu, watu wanafunguliwa, kina Maboya, kina Pastor Mwiru kipindi hicho akihubiri KBC na vitu kama hivyo.
Maboya.
Tusaidie kutufafanulia kidogo hili tunaendaje?
Wewe ndo yule alitabiriwa.
Wewe ndio yule ajaye ama tumtegemee mwingine?
Tuko wengi sisi watumishi wa Mungu na kila mmoja anafanya kwa nafasi ile Mungu amempatia, na mimi nafanya kwa nafasi yangu. Kuna wale wakuu hata kunishinda ambao Mungu amewatumia. Umefanya vizuri kutaja wakina mtumishi wa Mungu Bonnke, Maboya, Bishop Pius Mwiru. Hao ni walezi wetu, tena wazazi wetu. Kama sio Mungu kuwatumia wao, sisi hatungekuwako. Na hakuna siku mwana hupokea sifa zaidi ya mzazi wake, na inatupasa tujifunze kuwaheshimu waliotutangulia. Jambo la pili, sidhani kama mimi ni mkuu zaidi kuliko wenzangu. Nadhani mimi ni mdogo zaidi. Ni kwa neema Kristo ananitumia, sio kwa ukubwa. Majina, kuna wale ambao Mungu amewajalia neema kuitwa Bishop, Doctor, Mungu amewajalia. Mimi amenijalia neema kuitwa Ezekiel, na nadhani hiyo neema inanitosha. Wala haimaanishi wale wengine wa majina yao ni mabaya, lakini Mungu akijalia mtu kuitwa majina makubwa ni sawa. Mimi akinijalia kuitwa Ezekiel pia nadhani ni sawa, au kuzungumza kuhusu wengine lakini alinituma kwa hawa wadogo, alinituma kwa hawa ambao tunasimama hapo kwa mchanga tukihubiri na wanapona. Lakini kuna wale ambao pia wametumwa kwa walio wakubwa, na kama amenituma kwao nitaenda nitapeana habari, lakini kwa sasa akinituma kwa hawa wadogo nitaenda kwao. Nani atawasaidia mimi nikiwa nimejikweza nikapanda juu? Watanifikiaje wale wadogo? Hakuna vile anaweza kuvuka security huyu na avuke huyu na avuke huyu, atanifikiaje? Kwa hivyo ili anifikie ni lazima nishuke nimtafute huko. Yule mwingine pia ametumwa kwa ajili ya wale wengine, yeye pia anamuombea Mungu amjalie neema, aongoze viongozi wale, na anapoketi na wakuu ni sawa. Lakini mimi kwa hawa ambao wako chini hapa nimetumwa na siwezi nikawaacha huko. Nasikianga vizuri nikiona wanapona, wanakombolewa, na tuko karibu, siko mbali na wao, sababu ingekuwa ni hivyo hata wewe kunipata ingekuwa ngumu. Na naamini ya kwamba hata nilipokuona nikashuka kwa gari tunasalimiana, nikikosa hiyo nitasikia uchungu sana, sababu huo ndio mwito wangu. Kila mmoja ameitwa kivyake. Nadhani Mungu aliniita kuwa hivi, na naheshimu wenzangu ambao wameitwa kwa kiwango kingine.
Na kuhusu Tanzania kwenda
Tanzania, unajua mkutano huu ulipangwa na Mungu. Sikutaka kuja na sikupanga kuja. Akipanga mkutano mwingine, mimi ni nani? Si nitakuja tu.
na
Lakini huu alipanga yeye na amedhibitisha alipanga yeye. Lakini akipanga mkutano mwingine, mimi nitaamuka, nitakuja mkutano.
sasa hakuna wakati wote umejisikia roho inakuuma na kusononeka, Mungu anakutumia, lakini kuna baadhi ya watu wengine utakuta labda wanakutukana, kukuita devil worshiper na vitu kama hivyo. Hakuna wakati wowote ambao ulimuuliza Mungu kwamba kwa nini haya, ile hali kupitia huyo huyo Mungu watu wanatembea, vipofu wanaona, mabubu wanasema.
Wakati sijaitwa hayo majina mabaya, ndio huwa namuuliza Mungu, je, kwa nini hawasemi mabaya juu yangu?
Kuna uwezekano nimeanguka uokovu ama nimeishiwa. Thibitisho ya kwamba Mungu amemuita mtu ni wakati watu hawamuelewi. Wakimuelewa tu, huduma imekwisha. Wakikuelewa tu, wakiona unayofanya ni ya kawaida, ni mazuri yote, huduma imekwisha. Kwa hivyo mimi nisipoyasikia hayo, nikitajwa hayo majina ambayo hayafai, nauliza Mungu, kuna mahali nimekosea. Bora watu wanaokoka, wanapona, wanakombolewa, injili inahubiriwa, wanaamini. The force of resistance ni lazima ifanane na force of acceleration. Ule mwendo unaotumia kwa ajili ya kukimbia ni lazima upate pingamizi. Kwa hivyo ikiwa hiyo itakosekana,
Na nadhani kwa sababu na mambo mengi, tulikuwa tunatamani sana siku moja tupate muda wa kukuuliza kila
asante.
Mrefu kidogo.
maswali ambayo sisi tunayo moyoni mwetu, kwa sababu bado tunayo mengi sana, lakini kwa sababu ya muda na wakati.
Naamini Mungu atatupa nafasi na taifa la Tanzania, Mungu akubariki.
Amina.
Na leo ndio watangazaji wa kwanza kupata fursa hii kumweka kati Pastor Ezekiel na kumuuliza maswali.
Pastor Ezekiel, yeah.
Maana hii nayo ni fursa, ni fursa.
Asante. Mungu abariki sana.
Anapenda kumuita Mheshimiwa Rais mama mlezi.
Mama, mlezi.
Mama mlezi, mumtunzeni. Ni mzazi, msije mkasema tulikuwa naye. Mtunzeni kwa sasa, na Mungu anapomtumia kwa ajili ya kuweka Watanzania pamoja, sisi tumkumbatie kwa upendo. Na wakati huu wa uchaguzi tufanye uchaguzi kwa amani, kwa upendo, tumalize kwa amani. Tanzania ujue mataifa mengi yanakuiga na yanakutegemea kwa msingi wako wa amani. Kwa hivyo, kwa yote tunayofanya iwe ni kwa amani. Vile ambavyo mko na mzazi mlezi anayezungumza kwa upole, na mambo yote yawe ya upole na kwa amani. Mungu akubariki mama, Mungu akubariki mlezi, Mungu akubariki Daktari Mama Samia.
Amen.
Kuna kitu nimesahau Pastor. Naomba unisaidie. Kwanza uko kwenye mitandao gani? YouTube, Facebook, TikTok, kwa sababu kuna watu wengine wana majina kama ya kwako huko kwenye TikTok.
Siko kwa TikTok, lakini watu wengi hukata clips wanaweka kwa TikTok. Wengine wako na nia nzuri, wengine wako na nia ya kulaghai watu.
Kuna mtu anajiita Pastor Ezekiel kwenye TikTok
Hapana. Niko kwa YouTube channel World Evangelism TV Official. I mean, hiyo iko kwa Facebook.
official.
New Life TV Official. New Life TV Official, hiyo ni Facebook channel yetu. New Life TV Kenya, hiyo ni YouTube. World Evangelism TV ni channel yetu. Lakini kuna watu ambao mimi siko kwa TikTok, siko kwa mambo mengine, siko kwa Twitter. Kuna watu wamekata clips wakiweka huko. Wengine nia zao ni nzuri, wengine nia yao si nzuri. Lakini naomba uwe makini, mtu asikuitishe pesa kwa jina langu akisema ni mimi anakuombea. Lakini hata kwa wale ambao wanahubiri wanatumia kwa ubaya, kuna watu wanaopata injili hiyo kwa nia hiyo yao mbaya, wanaamini Yesu Kristo, wanaokoka. Yule ambaye anaenda hasara ni yule anayetumia kwa ubaya. Lakini kuna mtu anapokea hiyo kitambo, ufikirie kwamba unafanya kwa ubaya, yeye ashamwamini Yesu Kristo. Mimi injili ihubiriwe, hata yule ambaye anahubiri kwa ubaya, kuna mtu ataamini injili na ataokoka, atakuacha kwa ubaya, yeye ataingia kwa wema.
Si utubariki Pastor.
Kwa hiyo
Asante.
Leo kwa kweli.
Ungelala vizuri.